Asante sana kwa swali zuri. Ni kwamba financial literacy au elimu juu ya mambo ya fedha ni elimu kubwa ambayo niseme bahati mbaya kwenye mitaala yetu ya mashuleni mara nyingi hatufundishwi, na bahati mbaya hata kwenye familia zetu hatufundishwi swala la hela, na sisi sote tunahitaji hela kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hela inakusaidia kupata huduma mbalimbali, kulipia bidhaa mbalimbali, lakini kikubwa ambacho kinachoonekana ni kwamba unapokuwa na financial literacy, unapokuwa na elimu juu ya jinsi ya kujiongezea kipato, utafika mbali na mwisho wa siku utakuwa na kitu ambacho utafika kiwango cha kuwa na kipato cha kujitegemea. Na ukifika hapo, faida yake ni moja kwamba, au ni ziko kadhaa. Moja, unaweza kuwasaidia wenzako, lakini na wewe utatumia akili yako kufanya vitu vingine vya ubunifu badala ya kuhangaika kwamba kesho fedha nitaipata wapi. Na kinachofurahisha kwa Tanzania, kufuatana na amani tuliyokuwa nayo, kwa kweli kukosa kufikia kiwango cha financial independence au kuwa na kipato cha kujitosheleza, kwa kiasi fulani tujilaumu sisi wananchi, kwa sababu serikali imeshaweka mazingira mazuri ya kwamba wewe unaamka una uhakika kwamba kesho yako uko salama. Sasa ni kiasi cha kuweza kupata hiyo elimu ya jinsi ya kuwekeza, jinsi ya kuweza kutafuta zaidi na zaidi, na ukipata, sisi kama nchi tumefaidi, kwa sababu tunacho nchi zote na Tanzania ikiwa namba moja, tunataka kupambana na umaskini wa mtu mmoja mmoja. Umaskini wa mtu mmoja mmoja unapoisha, nchi yote imeendelea, kwa sababu kiwango cha mwisho cha chini kabisa cha nchi ni wewe na familia yako. Kwa hiyo kama familia yako mkiwa mnajitegemea kimapato na jirani yako na jirani yako nyote, ndivyo sasa na taifa litakapokuwa limefika kiwango cha kujitegemea. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba kujifunza jinsi ya kufikia kiwango cha financial independence, yani kiwango cha kuwa na kipato cha kujitosheleza, na iko mikakati mbalimbali ambayo tukipata muda tunaweza tukaijadili, lakini kubwa ambalo unapaswa kuhakikisha kwamba hakikisha una kile kidogo unachokipata unakiwekeza. Sasa na kuwekeza na yenyewe inahitaji stadi mbalimbali ambazo hatuwezi kusema kwamba kila mtu anaweza akazipata kirahisi, lakini tu lazima uwe tayari kujifunza, na katika kujifunza utafanya makosa hapa na pale. Yale makosa utakayokuwa unayafanya ya kuwezeshe kuwa mbunifu zaidi, na mwisho wa siku kwa kweli nadhani sote tunafahamu hakuna kitu kizuri kama unapokuwa na uhakika wa kesho na ukaweza kwamba kila siku una cash flow ambayo inakuwezesha kujikimu na kiasi fulani unakiwekeza kinazidi kuzalisha, ili mwisho wa mwaka unakuwa katika kiwango kizuri zaidi kuliko mwaka ulivyoanza. Na tegemea na kanuni hizo za, kwa mfano kanuni ya compounding, ni kwamba mwisho wa siku kama ukiwa unajiongeza kila mwaka, mwaka huu uko juu ya mwaka mwingine, baada ya muda si mrefu sana utajikuta umekuwa na hali nzuri. Na mimi ninachokwambia, hali yako nzuri ya kila Mtanzania akiwa na hali nzuri, taifa hili tunakuwa tayari tumeshafika kiwango cha nchi zilizoendelea kama Singapore na nchi za namna hiyo. Kwa hiyo nadhani ni sisi, kila Mtanzania anawajibika kuwa na elimu juu ya fedha au financial literacy ili ujiwezeshe wewe mwenyewe kuwa na kipato cha kujitosheleza na familia yako, na kila familia ikiwa na kipato, nchi imeendelea. Kwa hiyo naomba tutapata muda tuongee zaidi.
Jembe ni jembe.